Tupa mazingira mazuri katika vyama vyote 20 vya siasa vya upinzani. Vyama vingi viliunga mkono Juhudi. Sorry. Asante. Vyama vingi viliunga mkono Juhudi. Sina hakika kwa sababu gani, mimi sio msemaji wao, lakini kwa sababu ya kutaka vya ubwete. Chama kinaambia tutakupeni majimbo 10, kinaunga mkono Juhudi. Si ufala huo? Lakini sisi tulikomaa, na kwa sababu tulikomaa hatukwenda na mwenda zake. Sisi tumebaki na tumebaki imara. Uongo jamani? Peoples. Sasa naomba utulivu, kikao chetu tuendelee tafadhali. Sasa tunakijenga upya chama chetu kwa mafunzo mengi tuliyopitia. Tumekubaliana taifa tuache kulalamika, tuangalie mbele. Mungu kashatupa njia. Waliokuwa wamekata tamaa wengi wanapigia simu Mheshimiwa Mbowe, bwana niliondoka bahati mbaya bwana. Shetani yule, shetani. Shetani nini sasa unataka? Nataka kurudi nyumbani bwana. Hivi ngoja. Chama chetu ni chama cha siasa. Na naomba jambo hili nisisitize kwa wanachadema. Najua lugha yangu hamtaipenda. Hamtaipenda kwa sababu najua wengi mnakasirika. Tulieni. Mimi ni bora mnichukie niwaambie ukweli. Wakati nakabidhiwa chama hiki kutoka kwa mwenyekiti wa pili wa chama aliitwa Bob, marehemu Bob Makani. Nilianzisha program moja ya chama ambayo inatambua chama ni watu wenye dhambi na wenye mema, kwamba siongozi chama cha walokole, naongoza chama cha binadamu ambao tuna makosa. Na katika, naomba tuelewane, naomba tulivu. Na katika kuwaongoza binadamu hawa, mimi binafsi nitakosea, wao watakosea, lakini ili tuendeleze kuwa wamoja ni lazima tukubali kuna maeneo tutakwenda na watu na dhambi zao hivyo hivyo. Chama cha siasa ni watu. Huko tulikotokea tulikuwa na vyama vyenye nguvu vingi. Mimi napokea chama hiki kilikuwa ni mojawapo ya vyama ambavyo ni vya katikati. Kulikuwa kuna vyama vikubwa kama NCCR Mageuzi, baadaye ikawa TLP, baadaye ikawa CUF. Chadema kilikuwa kama chama cha nne. Lakini nikawaambia wanachadema, tunachostahili kufanya ni kutambua chama hiki ni cha watu, na kikishakuwa chama cha watu ni lazima kiwe tayari kuwapokea watu. Wakitoka TLP sawa, wakitoka NCCR sawa, wakitoka CCM sawa, wakitoka CUF sawa, na hata wanafunzi wa vyuo vikuu na watoto tuwapokee. Nikafanya zoezi ambalo nilinganisha chama hiki na timu ya mpira ya kule Hispania inaitwa Real Madrid. Real Madrid kule Hispania ni timu kali, mojawapo ya timu kali duniani kwa sababu inapokea wachezaji kutoka dunia nzima. Nikasema tukitaka kujenga Chadema kama chama kikubwa, Tukimwona mtu anayefaa katika chama cha TLP tumbebe. Tukiona mtu anafaa katika chama cha NCCR tumchukue. Uongo jamani? Katika kuchukua tulimchukua Lema TLP. Lema huyu kweli bless. Alikuwa mfuasi wa Mrema yule, kabla kamanda dogo napotea huko. Tena siku nampokea Lema, nilimpokea Lema na Kalisti, meya wa Arusha. Sasa tukapokea na Makapi. Baadaye meya ametuama, Lema amebaki. Lakini vile vile tutambue kwa kipindi meya alikuwa Chadema kuna mambo mazuri aliyafanya Chadema. Tuwe na tabia ya kusema ukweli. Tusichukie watu. Kazi yetu ni kuwajenga na kuwarekebisha Watanzania. Tukisema Chadema tumejenga uadui wa kudumu na watu walioama Chadema, hatuitakii mema nchi yetu. Tunatakiwa tuwapokee wote, waliokimbia watarudi, tutawasamehe dhambi zao, tutajenga chama chetu kuwa chama kiongozi. Peoples. Peoples. Sawa sawa. Amen. Amen. Naomba niendelee. Kwa hiyo ndugu zangu wana Chadema, kuna watu ambao leo wanavaa combat kama Mbowe, wanavaa nguo za chama ambao tuko nao kwenye ukumbi huu, lakini ni watu wa hasara kwa chama hiki kuliko waliokimbilia labda CCM. Kwa hiyo sio kila king'aacho ni dhahabu. Kuna wengine ni muda haukufika, angeendelea jiwe kwa miaka miwili nao tungewaaga. Uongo? Kwa hiyo ndugu zangu, tusijifishe, tusivae utakatifu. Sisi wote ni binadamu, tuna mapungufu yetu. Tukikaa tunahukumu watu, maandiko matakatifu yanatukataza. Tuna wajibu wa kuijenga Tanzania yenye kuleta neema na haki kwa watu wote. Na haki tunayoipigania kwenye chama chetu sio haki ya wanachadema peke yao, ni haki ya Watanzania wote wa vyama vyote na hata walioko CCM. Tunataka taifa lenye mshikamano, lenye kupendana. Hatustahili kurudia dhambi za CCM ili kutupa sisi utukufu. Lazima kazi za chama chetu wakati zote zitambue tunaanza na Mungu kwa sababu tunampenda Mungu, na tuyatende yale Mungu anapenda tuyatende. Hatuwezi kuwa chama cha kuhukumu. Anayetoa hukumu ni nani? Ni nani? Kwa hiyo sisi tujenge chama chetu kwa upendo, kwa wivu mkubwa. Wanaokimbia wakimbie, wanaorudi wakatubu wakaomba radhi tuwapokee. Sawa sawa jamani? Hayo ndiyo maandiko yanavyotutuma tufanye, na mimi kama mwenyekiti nitasimamia jambo hilo. Kwa hiyo sasa nirudi kwenye programu yenyewe ya Chadema Digital. Ndugu zangu, tumepata mafunzo mengi sana na kwa wanachama, kununua mabendera ya chama, vifaa vya uenezi, nguo za chama. Chama kina fedha, ofisi za wilaya zina fedha, kamati za utendaji za chama zina fedha, kwa sababu wananchi wetu wamekipenda kukijenga chama chao. Naomba nifike mwisho, niwasisitize kwamba wote tuondoke tukijua kazi hii na wajibu huu utaanza kwa ajili wenyewe kuchukua kadi, na kila mmoja alipe 2500.